Na ndio maana usiniambie Dennis acha kutabiri mpira, sijui ni nani atanisikia na atasaidia sehemu, sijui ni nani. Anaweza kawa hajaokoka, lakini akisikia nimetabiri mpira atasema huyu mtu ana kitu cha kimungu, acha nimsupport kazi ya Mungu iende. Si unaelewa hicho kitu? Kazi ya Mungu haiendi kwa sababu tu unajua kunena kwa lugha. Inahitaji watu ambao wana uwezo wa kuithamini hii kazi ya Mungu. Si ndio? Jana nikapita mtandaoni kidogo nikaona, actually nimeona Mwijaku. Mnamjua Mwijaku? Nimeona Mwijaku amevaa taulo, anasema atakuwa ameroga huyu. Sio nini? Akasema nini anaongelea huyu usiku usiku hivi? Nikaangalia, kuangalia anasema Diamond amejaza show huko, nadhani ilikuwa ni London. London. Diamond amejaza show. Mtoto mdogo amejaza show. Inakuwaje? Mimi nimeangalia ile clip kwa lengo tu, huyu anataka kusema nini? Nikiwa na refresh. Pale pale Roho akanong'oneza kitu. Akaniambia angalia watu wanavyo support vitu vya dunia ambavyo havina maana kwenye ufalme wa Mungu. Maelfu ya watu wameingia humo ndani, wametoa hela, wameingia humo ndani. Na ni Wakristo, watu ambao wanatamani siku moja waende wapi? Mbinguni. Si ni sawa? Ukiangalia hii clip ya Diamond ilivyojaza umati, watu walivyosherehekea pale, furaha walionayo. Kuna watu pale, muulize mara ya mwisho kusupport kazi ya Mungu, unakosali wewe ni wapi? Hamna. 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 So wakati mwingine kipawa ulichonacho kikikosa matumizi mazuri kitakupelekea pabaya. Yusufu aliokolewa na kipawa ambacho Mungu alimpa huko ndani. So mtu akikwambia usitumie kipawa chako, huyo mtu ni muuaji, kwa sababu haujui wapi kipawa chako kitatumika. Ndugu zake na Yusufu alimwambia wewe ni bwana ndoto tu, si ndio? Bwana ndoto. So ni kama alikipuuza hivi. Lakini Yusufu hakutoka gerezani kwa sababu alihonga. Hapana. Hapana. Kwa sababu ya ile ile ambayo alipewa na Mungu bure. Vizuri. Sio kama unaelewa vizuri. So kwa mfano kama mimi Dennis, watu wananiattack sana. Unasema madhabahuni unahubiri mpira. Sihubiri mpira. Mpira una faida gani? Naombeni mniambie Wakristo. Si mko hapa wewe? Naombeni mniambie jambo moja. Nyewe wana theolojia na Wakristo wenzangu. Kitendo cha Yesu kugeuza maji kuwa divai kinajenga nini ufalme wa Mungu? Kwa sababu Dennis, unaacha kuhubiri neno la Mungu, unatabiri mpira. Clip maelfu, maclip maelfu ambayo yako mitandaoni. Wewe hujaona neno la Mungu huko. Umeangalia clip moja ambayo natabiri mpira, tena kwenye muda wa ziada. Na nikiwa nafundisha kitu fulani nikachomekea tu. Wewe unaniattack nayo kwamba ni mkosefu, sifanyi kitu ambacho kinajenga ufalme wa Mungu. Wewe niambie mlokole. Yesu alikutembea juu ya maji, si ndio? Haya, alikuwa anajenga ufalme gani pale? Aligeuza maji kuwa divai watu wakanywa, si ndio? Kwa hiyo ufalme ulijengwa pale. Yesu alitembea juu ya maji, ufalme ulijengwa pale. Mchezo wa mpira una watu bilioni 3 wanaofuatilia. Watu wangapi? Bilioni 3. Watu bilioni 3 ambao wanapenda mpira. So kumbe akionekana mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kuwaingilia huko huko kwa kuwaambia yanayoendelea huko na yakawa, mtu anasema hivi, kama Mungu ana uwezo wa kuona mambo ya kawaida kabisa ambayo hayajengi hata ufalme wake. Na mtumishi wake akasema Simba na Yanga wana ugomvi. Yanga amesema wacheze. Lakini kuna uongozi mkubwa, watu wa heshima wataongea na uongozi wa Yanga. Baada ya hapo Yanga atarudi kucheza. Sikusema atacheza tarehe gani kwenye clip ile, sikusema. Nilisema tu wataongea na viongozi, baada ya hapo watacheza. Na wakicheza kwa heshima ya hao wazee, Yanga anashinda. Haya, mimi dhambi yangu hapo ni ipi? Dhambi yangu ni, hebu niambie nimekosea kifungu gani cha dhambi? Yaani kwenye listi za Mungu za dhambi, dhambi gani nimekosea hapo? Nimesema uongo? Hapana. Yametokea hajatokea? Yametokea. Yanga ameonana na viongozi, hajaonana nao, wameonana nao. Walisema hawachezi, wamekubali kucheza. Hivi nimesema ukweli, nimesema uongo? Sasa dhambi yangu mimi ni ipi? So Wakristo ambao akili zao ni ndogo sana kufikiri, wao ni kuniataki tu. Umeacha kuhubiri injili ya Mungu, unahubiri mpira. Sijahubiri mpira. Alafu kibaya zaidi, natumia nini? Kipawa. Kipawa. Sibuni. Na ndio maana sikosei. Natumia nini mtumishi? Kipawa. Watu wanashindwa kujiuliza swali. Kwa nini mara nyingi tukitabiri vitu tunavitunza? Nyie mnavisikia kanisani hapa, tunavitunza, alafu vikitokea ndio tunaachia. Unadhani kwa nini? Unadhani kwa sababu gani? Hamjui wote hapa. Leo nitawaambia siri. Hii ya Yanga nimeachia mapema, ni mtego. Kuna watu wataenda kubetia wakijua ile ndio yenyewe. Mzee, ni mtego. Klipu zangu zote zinazotabiri kuhusu mpira mnasikia nyinyi kanisani hapa. Baada ya hapo kinatokea, natunza. Ikitokea mechi imeisha tu pa, naachilia. Na bahati nzuri nahubiri mkiwepo hapa. Kwa kama natunga mnasema ja mzee umefeli. Baada kanisani kusema, lakini nyinyi mnajua sijafeli. Mtumishi, au huwa tunasema vingine alafu vikitokea tunasema vingine. So kwa nini tunafichaga? Iko hivi.
Kwenye ulimwengu wa roho vitu vinapinduliwa kwa maneno. Nimesemaje hapo?
Ulimwengu wa roho vitu vinapinduliwa kwa maneno.
Ehe. So mimi nikijua ukishaniambia hivi najenga nyumba mwezi wa 5. Usiponiambia? Mimi nasema hiyo nyumba utajenga. Utauguza wewe. Hiyo hela ambayo ya kujenga utaitumia kwenye kuuguza. Kwa sababu ninaambia mapema. So nikisema hivi tarehe 25 Simba na Yanga wanacheza. Alafu Yanga atashinda hiyo mechi. Nikisema hivyo, alafu nikaposti kabla ya hiyo mechi kuchezwa. Kuna mtu ambaye ana uzito rohoni, anajua kanuni za rohoni, anaenda anasema hivi, nami natengua. Alivyosema Dennis, natengua, haitatokea, na natoa na sadaka hii hapa. So mimi nasubiria kitokee nilichokiona, kwa sababu nimeona tu. Nasubiria kitokee nilichokiona. Kuna mwamba akatumia kodi ya uumbaji, kapanda rohoni, kaumba vitu. Mimi nakaa nasubiria ushindi leo, tabiria utokee, unatoka tofauti. Kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja alisikia mapema akafanyaje? Akatengua. So natabiri na ficha, wao hawajui. Wewe hapo unajua. Kwa sababu unajua wewe huwezi kutengua, kwa sababu tuko pamoja, tumekubaliana. Si ni sawa? Kwa sababu nimesema nilichokiona, kama ni cha kuumba tunakubaliana. Kikitokea ndo unaachilia muda ule ule, ili hata kama ukisema unatengua ishatokea. So ukiona nimetabiri mpira na nikatoa matukio kabla ya mechi, ni mtego. Watu watajichanganya, wataenda kubetia. Unabetia prophecy ya Nabii Dennis, mtu mwenye akili nyingi za Mungu? Never, haiwezekani. Ni mtego. Alafu naona unaenda kubetia. Nimeona watu wameandika pale, asante mtumishi kwa kodi. Umetuma eti naandaa mpunga wangu tarehe 25 nikamuone Kanji. Kanji ni nani? Mwindi. Sasa nahusika vipi na mambo ya kumbe ndio maana. Ndugu yangu aliyesema unajiandaa, unaandaa mtaji ukamuone Kanji kwa sababu nimekupa kodi. Pole, huo ni mtego. Na bei zote nazotoaga zinafichwa. Tunatoaga baada ya matokeo ili watu wanaojua rohoni na bahati nzuri rohoni kila mtu anaweza kupenya rohoni, awe ni wa kimungu au sio wa kimungu. Sio kuna limganga linajua kutambika. Mimi nimeongea hapa sijatoa sadaka wala nini, nimeona tu basi nikazungumza. Limganga alishapewa hela na watu. Anasema tu Dennis alisema iwe hivi. So natengua, najenga hivi, alafu anachinja. Ulimwengu wa roho kila aliye qualify vigezo anapokea. Maneno yangu yanafutwa, unashangaa mechi inachezwa. Ya Simba anaibukia mshindi. Simba anakuwa mshindi. Huku Yanga ana 1, Simba ana 2. Mtu kwa tunasubiria Yanga 2, Simba 1. Imekuwaje? Nilitoa kodi mapema. Kuna mtu kafanyaje? Kabadilisha. Sio kama umeelewa sasa? Sio kama umeelewa sasa? Ndugu zangu, hatutoi matokeo mapema kwa sababu nyie tunajua kwenye ulimwengu wa roho mna uwezo wa kutegua. So hii ambayo nimetabiri sasa na imetrend zaidi ya laki na kitu. Nimeona. Zaidi ya laki na kitu nimeona. Kwa nini nimeitoa mapema? Ni mtego. Wewe ukisema hivi prophet amesema Yanga anashinda, na ichukua hii naenda kubetia, umerogwa. Kwa sababu ni mtego tayari. Mimi ndo najua matokeo yapoje na nitakwambia wewe kwa sababu si uko hapa. Wewe nitakwambia mshindi ni nani. Ila wao tutatuza clip, wao tutaonyesha baadaye kwamba tuliwapa mtego mjae kwenye mfumo. Alafu sisi tunaonyesha kwamba hatuko hivyo. So anashinda Yanga, anashinda Simba, si wote hapa tunajua. Wote hapa hamjui. Eti hamjui? Hamjui? Kwani sishawaambia? Wewe sishasema kwamba nani anachukua kombe? Sishasema. Sasa ila wao hawajui. Wao wana kodi. Ila sisi tuna ukweli. So hiyo unajua ni hekima kwamba majibu nishatoa tayari. Si ndio? So anashinda Simba au Yanga. Wewe endelea kubaki anashinda Simba au Yanga, lakini sisi hapa wote. Sisi hapa wote tunajua nani anashinda. Kwa sababu hiyo ni kodi. Ni kodi. Na ubaya wa mpira nione au nisione, ndio hivyo hivyo. Niseme au nisiseme, ndio hivyo hivyo. Labda ile ya kuumba, lakini ya kuona nimeona katika ulimwengu wa roho. Nimeona katika ulimwengu wa roho. Sasa hiyo utabadilisha nini?